Tokea sasa hivi unaona mwitikio wa watu ni wengi sana wamekuja hapa kwa ajili yako. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusupport EP yako hii?
Mi niseme tu I say, yani najisikia furaha sana kwa sababu naona kumbe kuna watu wanisupport, naona kuna watu wanapenda kazi zangu, naona kuna watu ni familia. Yeah, kiukweli na feel happy sana. Mimi kiukweli
Shika hii.
na feel happy sana.
Kuna wasanii wengine ambao hawaelewi umuhimu wa listening party. Sasa kupitia wewe umeamua kufanya listening party hii hapa. Umuhimu wa listening party ni upi kwenye kazi zenu za sanaa?
Of course unapofanya kazi lazima watu wasikilize, na sisi kama wasanii tuna watu wetu ambao ni muhimu sana kusikiliza kazi zetu. So nimeona nifanye hii listen party kwa sababu ya kwanza kuwasikilizisha watu ambao nilikuwa nawasikiliza mimi nilivyokuwa ninaimba, nilivyokuwa naanza kujifunza kuimba, kuna watu walikuwa wanaimba, so nilitamani nao pia waje kusikiliza kazi zangu ambazo albamu yangu mpya. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeona kaka zangu wengi wamekuja kuni bless, dada zangu na watu wengi tofauti tofauti. So mimi nashukuru sana kwa hiyo. Yeah.
Okay, tuko kwenye msimu mpya wa Malkia wa Nguvu. Naona umekuja na mama. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mama mzaa chema sasa hivi?
Mwezi wake huyu mwezi wake.
Mama shikamoo. Ongea chochote kuhusu mwanao.
Ninayo furaha kubwa sana kwa siku njema hii ya leo. Yaani namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo mwanangu anafanya uzinduzi wa albamu yake. Na nina furaha kubwa sana kuona watu wote. Sijategemea kama itakuwa hivi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na namshukuru Mungu kwa sababu naona kwamba kweli mnathamini na yani mpo pamoja na mtoto wangu. Mungu awabariki sana.
Mama, kwa mara ya kwanza Kayumba anakuambia kuhusu kuhudhuria hapa. Ni kitu gani ambacho ulifikiria?
Na nilisikia vizuri sana, furaha. Nilisikia furaha sana kwa mara ya kwanza kuhudhuria uzinduzi kama huu wa albamu ya mtoto wangu. Namshukuru Mungu.
Kayumba ni mtoto wa aina gani?
Ni mwanangu pekee kwa kweli nampenda. Ni mtoto wangu kabisa, mzaliwa wa kwanza huyu. Nampenda sana.
Sana sana mama.
Ni mtoto wa aina gani? Mkorofi, mtulivu?
Hapana, ni kijana ambaye mtiifu sana sana. Namshukuru Mungu kujua hilo.
Sawa, my brother Kayumba, finetape, umetuandalia nini?
Yeah. Kwanza collaboration kubwa ambazo watu wengi walikuwa wananiambia kwa nini Kayumba ufanye collaboration, na leo sikutoa listi kwa sababu nilitaka nyinyi wote mje kuona listi kwa pamoja. So mimi naona sasa hivi ni muda mwafaka wa kwenda ku preview ngoma ambazo zipo katika album na kuona listi na kila kitu. Twendeni. Yeah.
Watu wanamuona Kayumba afanye kazi na watu kama ulivyozungumza, na kuna baadhi ya watu walitamani sana wafanye kazi na Kayumba.
Yeah.
Hawa watu wamo kwenye album.
Wapo pia katika album. Yeah.
Sawa. Katika hii albamu yako pengine una ukaribu sana na Alikiba, tungetegemea kuona collaboration labda na Alikiba, tutegemee labda kwa watu ambao wanakuona ukaribu wako na Alikiba, so mara ya kwanza mara ya pili kuona naye.
My brother Alikiba niseme tu ni mtu ambaye naweza kusema anapenda anachokifanya. Yeah. Lakini pia tushafanya sana tumefanya ngoma kadhaa kadhaa, ila tu yeye alikuwa na taratibu zake na zingine, so ilitokea ngoma yangu mimi na yeye iwepo katika albamu, ila kuna vitu tu havikuwa sawa, ikabidi tu tusiweke kwa sababu yeye alikuwa na mipango yake mingine, ana vitu vikubwa sana mbele anakuja kufanya hapo. Yeah.
Kuna siku aliwahi kuzungumza wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza wakasainiwa Kings Music.
Yeah.
Nafikiri kama miaka miwili imepita, ikoje, imekaaje?
Of course sababu anapenda mziki mzuri na mimi nafanya mziki mzuri, ameliona hilo na inawezekana, ila naweza kusema mimi nina uongozi wangu na kama mnavyoona tunaandaa mambo makubwa kama hivi na yanafanyika. So nafikiri kama mkizidi kunipa sikio, mkizidi kuniamini, nafikiri nitakuwa mkubwa zaidi ya hapo mnapofikiria.
Baba, una chochote cha kuongea kuhusu mwanao?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi njema na msifu mwanangu na pamoja na ndugu zake ambapo ni wasanii wenzake. Nazidi kumpa moyo mkubwa, awe na imani ndefu na washikamane katika hali iliyo nzuri katika ndani ya kazi. Napenda sana kazi.
Thanks brother.
Asante sana my brother. Nawapenda sana, tuende kuangalia.